الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال، amesema rama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam aljamrata yawm an-nahri duha, aliachilia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama jamratu la Aqaba hiyo siku ya mwezi 10, siku ya kuchinja, duha, wakati wa duha, mfahamu eh? Baada ya jua kuchomoza manake na kupanda. Hadithi anatoka bwana Jabir, wa amma ma baada dhalika, ama baada ya hapo, fa idha zalat ash-shamsu, jua likipinduka. Rawahu Muslim. Yani baada dhalika, yani ikiwa ile siku inafuatia tena mwezi 11, 12, 13, siku ya kuachilia ramil jimari thalath, kuachia vile viguzo vitatu, basi ilikuwa anapiga vijiwe baada ya jua kupinduka mchana. Jua lishapinduka, adhuhuri imeingia, ndio anaenda kupiga vijiwe. Ama hii siku ya Jamratul Aqaba inapigwa mwisho peke yake, inapigwa Jamratul Aqaba peke yake ndani mwezi 10, siku ya kuchinja alikwenda kupiga wakati wa dhuha, baada ya jua kutoka na kupanda kidogo. Wa Jabir radhiyallahu anhu, Jabir bin Abdullah al-Ansari huyu radhiyallahu anhuma, yeye na babake wote ni masahaba, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Qala, amesema rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jamrata, aliachilia, maana yake alitupa Mtume Mwenyezi Mungu sallam kutupa vijio katika Jamratul Aqaba yauma nahari, siku ya mwezi 10, siku ya kuchinja, dhuha, wakati wa dhuha. Inakuwa ni jamra moja tu siku inapigwa vijiwe saba tu. Baada ya hapo mwezi 11, 12, 13 inakuwa ndio jimari thalath, vitu viguzo vitatu vile, jamratu sughra wal wusta wal aqaba. Al aqaba hii ndio inapigwa mwisho katika zile siku tatu, lakini mwezi 10 inapigwa jamratul aqaba peke yake. Kuna jamratu sughra wal wusta na hii jamratul aqaba. Katika siku ya kupiga viguzo vyote vitatu, hii jamratul aqaba inakuwa inapigwa mwisho. Kwa hivyo siku ya mwezi 10, siku ya kuchinja, inapigwa jamra moja tu, na wakati wake ndio huu, baada ya jua kupanda. Na wengine walikuwa wamepewa nafasi juma kama tulivyosema, kabla ya jua kuchomoza, Kabla wengine baada ya kusali alfajiri. Haya, wa amma ma baada dhalik, ama baada ya hapo, fa idha zalat ash-shams, jua likipinduka, yani baada ya siku ile ya mwezi 10, mwezi 11, 12, 13, wakati wa kupiga vijua, wakati gani? Baada ya jua kupinduka. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim rahimahullah. Taqaddama al-kalamu ala waqti rami jamrati al-aqaba, imetangulia maneno kwa wakati wa kutupa vijiwe katika jamratul aqaba siku ya mwezi 10. Wal hadith, hii hadithi tunayo hii, dalilu ni dalili ala anna waqta rami thalathi jimari, kwamba wakati wa kutupa vijiwe vikuta vile vitatu, min baadi zawali shamsi, baada ya jua kupinduka. Wa huwa qawlu jamahiri ulama, na ndio kauli ya jumhuri ulama, yani ulama walio wengi. Hadithi imekwisha. Naam. Ndio nasema maana aljimali kwamba afdal awqati rami jamrati al-aqaba fi yawm al-eid huwa alladhi wafaqa waqta ramihi sallallahu alayhi wasallam, wadhalika wa huwa alladhi ni wakati uliokuwa bora zaidi katika nyakati za kuachia vijiwe katika jamratul aqaba siku ya Eid ile ya mwezi 10. Huwa alladhi, ni ule wakati ambao wafaqa waqtu rami sasa, muwafikiana na wakati wa kuachilia kwake Mtume sallam, wadhalika waqtu dhuha, na ile ilikuwa katika wakati wa dhuha, kama faala dhalika jumhuru sahaba, na kama walivyofanya vile vile jumhuri ya masahaba walio wengi, na wameachia vijiwe jamratul aqaba siku ya mwezi 10, siku ya Eid, wakati huo wakati wa dhuha, tutakuja kuelezwa. Wa hadha muttafaqun alayhi, na hii ni muttafaqun alayhi.
Wa amma waktu aljawazi, ama wakati wa kujuzu, faqad taqaddama alkalamu alayhi, maneno yametangulia nyuma huko. Kuna kupiga kabla ya jua kuchomoza ndani wakati alfajiri, tumezungumza nyuma huko. Warami jimari thalathati, na kuachia viguzo vile vitatu, fi ayami tashriqi, katika siku za miskita, siku za kuanika nyama, mwezi 11, 12 na 13. Yadkhulu waqtuhu, wakati wake unaingia, bizawali shamsi kula yawm, kulli yawmin, kwa kupinduka jua kwa kila siku. Wa huwa qawlu jamahiri ulama, na hii pia ni kauli ya jumhuri ulama. Siku ya mwezi 11, 12 na 13, siku ya sikukuu ya pili, ya tatu na ya nne, maana yake kwa maana nyingine ndio wakati wake kurusha vijiwe kwenye vikuta hivi ni baada ya jua kupinduka mchana. Ndio maana yake jua likipinduka adhuhuri imeingia. Haya, hapa ametaja tu tena hadithi rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aljamra, hakutaja jamra gani? Ndio hapa nataja rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamrata al-aqaba, jamratul aqaba ambayo katika zile siku tatu inakuwa ndio ya mwisho kupigwa hii jamratul aqaba. Kwanza mtu anaanza na jamratul sughra, alafu al-wusta, alafu hii jamratul aqaba. Dhuha, nini maana dhuha? Baada tului shamsi wartifaiha, baada ya jua kuchomoza na wakati ukapanda kidogo kiasi cha kimo cha mkuki, jua likapanda, hapo ndio wakati tunaanza kurusha vijiwe jamratul aqaba siku ya mwezi 10. Wa amma baada dhalika, ama baada dhalika nini? Ai baada yaumi nahri, baada siku ya kuchinja mwezi 10, fi ayami tashriqi, katika siku za misikita mwezi 11, 12, 13, ndio baada dhalika, baada siku ya mwezi 10, siku ya Idi. Baada dhalika ni mwezi 11, 12, 13. Fiqhu alhadithi bayanu alwaqti almukhtari lirami jamrati alaqaba, kubainishwa wakati uliokuwa mukhtar ulioteuliwa kwa ajili ya kutupa vijiwe katika jamratul aqaba. Wataqaddama tafsilu dhalika, imetangulia tafsili nyuma kwa tumesoma. Arrami fi ayami tashriqi baada zawali. Pia hadithi hii imetufahamisha kwamba kuachia vijiwe katika siku za misikita ni baada ya jua kupinduka, siku ya mwezi 11, 12, 13. Wallahu wa rasuluhu alam. Haya, hadithi inafuatia wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake, annahu kana yarmi aljamrata ad-dunya, alikuwa anaachilia vijiwe katika jamratu dunya. Nini maana jamratu dunya? Yani jamra iliyokuwa iko karibu na msikiti wa Al-Khaif. Hapo Mina kuna msikiti Masjid Al-Khaif. Kwa sababu inaitwa ad-Dania, maana yake dunia, maana yake jamra iliyokuwa karibu kikuta kile na Masjid Al-Khaif uliko hapo Mina. Haya, tutakuja kueleza kwenye sherehe inshallah. Bisabi hasayati, akiachilia vijiwe saba. Yukabbiru ala athari kulli hasati, anapiga takbira baada ya kila kijiwe. Amsha kijiwe, Allahu akbar. Athari kulli, amsha kijiwe, Allahu akbar. Sawa? Yukabbiru ala athari kulli hasati. Naam. Tayib. Thumma yataqaddamu, anatangulia, yani anaondoka pale, anatangulia, anakwenda upande. Thumma yushil, anakwenda pahala kwenye mteremko, hakuna mwinuko kwenye changarawe zile changa pale, anasimama. Fayaqumu, anasimama. Fayastaqbilu alqibla, anaelekea qibla. Thumma yad'u, kisha anaomba, anamuomba Mwenyezi Mungu, anaomba dua zake. Wayarfau yadayhi, na mikono anainua juu.
ويقوم طويلا.
Na
فيقوم طويلا.
nakuja mbele kwangu. Thumma yad'u wa yarfau yadayhi wa yaqumu tawilan. Sawa, imekuja kupima yenyewe kwangu iko thumma yad'u, kisha anaomba dua, wa yarfau yadayhi, na anainua mikono yake miwili, wa yaqumu tawilan, anasimama hapo muda mrefu, muda wenyewe kiasi cha kusoma mtu Suratul Baqara, anasimama anaomba dua Suratul Baqara juzuu 2.5 takriban, au mbili robo au mbili na thuluth, anaomba dua. Sio dua naomba dakika 5 tu, ndio kaomba kweli kweli mtu sio kachukua dakika 5, hesabu dakika 5 naomba dua, alafu utajiona mwenyewe do umechoka. Asa huyu ameomba dua kiasi cha kuomba kusoma Suratul Baqara. Huyu ndio Sayyidina Abdullah bin Umar huyu bwana, ashaddu mutabati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio mkali wa masahaba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza mambo haya.
Thumma yad'u, kisha anaomba dua. Wa yarfa'u yadayhi, anainua mikono yake miwili. Wa yaqumu, na anasimama tawila, muda mrefu. Thumma yarmi alwusta, kisha anakwenda pale kwenye kinguzo cha kati kile, jamra ya pili, anatupa vijiwe pale. Thumma yakhudhu dhata shimali, kisha anachukua anaingia upande wa kushotoni. Fayushil, anarudi kwenye ardhi iliyokuwa haina mlima, anateremka pale kwenye mteremko. Wayaqumu, anasimama mustaqbila alqibla, hali ya kuelekea qibla. Thumma yad'u, kisha anaomba dua. Fayarfa'u yadayhi, ainua mikono yake miwili. Wayaqumu tawilan, anasimama muda mrefu. Thumma yarmi jamrata dhati alaqaba, kisha anakwenda zake kwenye jamratul aqaba, ndio ya mwisho ile, min batni alwadi, katika kile tumbo la ile bonde pale. Wala yaqifu indaha, hapo hasimami. Akimaliza kupiga hakuna kuomba dua, anaondoka. Thumma yansarifu, kisha anaondoka. Fayaqulu, akiwa akisema, alafu akawa anasema huyu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, hakadha, hivi hivi nilivyofanya mimi hivi, raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yafalu akifanya. Rawahu Bukhari, hadithi imepokea Bukhari. Tunasoma mara nyingi raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yanakuwa ni mazito kweli kweli, anakupa ushahidi kamili, ndivyo nilivyomuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akifanya, nimemsikia Mtume. Huwa ni ushahidi mzito kweli kweli. Ikiwa kasema uongo mtu huwa ni dhima kubwa. Sasa hawa wamemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, na amefanya kama alivyojaliwa alivyofanya Mtume, yeye kaiga vile vile. Umeona, ni uzito mkubwa, na ndio maana wale waliokuja baada ya kufa Mtume sallam wakakutana na hawa masahaba, basi walikuwa na shauku kubwa kweli kweli. Katika maneno yao utasikia anamwambia sahaba, hakika wewe umefaidi, hakika wewe umepata kheri nyingi, hakika wewe una mengi ya kutueleza, umemwona huyu Mtume sallam, tueleze katika uliosikia. Anamtangulizia hivyo kumpa sifa yule sahaba. Kisha yule sahaba tena kama na kitu anakijua, anamwambia oh, umekuja mengine, mimi nishakuwa mtu mzima sina kitu, lakini nitakupa hichi nilichokuwa nacho kidogo. Ah, sikiliza haya utakayotoka. Faida kubwa huwa anatoa. Kwa hivyo hawa masahaba hawa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wamefanya kazi kubwa kuipokea elimu kutoka kwa Mtume sallam, fi'lan wa qawlan, kitendo na kauli za Mtume wakazihifadhi, wakazifikisha mpaka zimetufikia sisi hapa wakati wetu. Kwa hivyo neno likiambiwa raaitu Rasulullah sallam, huwa ni hali kubwa, ni jambo kubwa, na ni bahati yake kubwa akamwona Mtume sallam anafanya jambo na yeye anamuona na anapokea. Huwa ni mambo makubwa haya. Lakini sisi tunasema hadithi tunaona kama ni maneno tu haya, hatuchukua uzito wote. Hadithi imekwisha hapo. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi anatoka Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, annahu kana yarmi aljamrata ad-dunya, alikuwa akiachilia vijiwe, akitupa vijiwe katika jamrata ad-dunya, bidhammi dali wa kasriha wa bi kasriha. Unaweza kusema jamrata ad-dunya na aljamratu ad-dunya, dali ukaitia dhamma na ukaitia kasri. Ai ad-daniya, ilikuwa karibu ila masjid al-Khaifi, ilikuwa karibu na msikiti Khaifi. Wa hiya awwalu jamarati allati turma thaniya an-nahri, na hiyo ndiyo mwanzo wa jamra ambayo unachua vijiwe katika siku ya pili ya siku ya kuchinja. Siku ya kwanza kuchinja mwezi 10, siku ya pili ya kuchinja ni mwezi 11. Naam. Hii ni moja katika jamarati, unafahamu eh? Ni ya kwanza ya jamarati ambazo huachiliwa siku ya kuchinja hii. Bisabi hasayati, vijiwe saba. Yukabiru ala athari kulli hasati, anapiga takbira baada ya kila kijiwe kurusha. Thumma yataqaddamu thumma yusil, kisha anatangulia, kisha anakuja sehemu, yani bidhammi harfi almudhari'a yushil. Hii dhammi ina hii mudhari, herufi ya mudhari ni ya. Herufi za mudhari ni ziko nne. Anaitu, unaweza kusema naaitu. Anaitu manake atakallamu. Anaitu nuni natakallamu, ziko mwanzo wa fi'il za mudhari. Atakallamu nasema, alafu ana natakallamu manake tunasema, ye anai Yatakallamu huwa anasema, zote ni mudhari. Alafu tu anaitu maana yake nini? Wewe tukallimu, wewe unamsemesha mtu, mfahamu eh? Wewe mukhatabu unamzungumzia mtu wewe, au tadhribu unapiga, sio lazima ije kwa dhumma, mfahamu eh? Sio lazima ije kwa dhumma. Haya, wengine wanasema anaitu, wengine wanasema naitu, ndio hizo herufi nne. Na wanasema bidhammi harfi almudari'ati, mwanzo kuna dhammi kuitia yeye ile harfi mudhari katika dhamma, wa sukuni muhmala, kisha sini na sakna, ai yaqsidu sahla min al-ardi, sehemu ambayo katika iliyokuwa ya mteremko hamna bonda mwinuko. Fayaqumu, anasimama, fayastaqbilu qibla, anaelekea qibla, thumma yad'u wa yarfa'u yadayhi wa yaqumu tawilan, thumma yarmi alwusta, thumma ya'khudhu dhata shimali, ay yamshi ila jihati shimalihi, anakwenda upande shimali, upande kushoto kwake, liyaqifa daiyan, ila bali kusimama hali kwa mwenye kuomba, fi maqamin, katika maqamu, la yusibuhu ramyu, haitompata yeye pale kupigwa vijiwe. Ukisimama pale pale watu watakupiga yeye vijiwe. Vijiwe baada ya kuenda kwenye jamarati, itakuwa sasa baada ya kupigwa shetani utapigwa wewe. Itakuwa kama wewe umesimama na shetani, sasa tutakuchapa vijiwe wewe. Ondoka pale, usogee pembeni, uombe dua, maana umemaliza kurusha vijiwe eh. Tayib. Ni kuonja kijiwe pale mimi kidogo. Na ulikuwa ndo mtu ushaunyoa. Basi kikagonga vizuri kijiwe nda. Kama yagonga ndani ya sufuria. Maana ndani akasikia vizuri ndani ya kichwa. Vijiwe. Sijui ingekuwa jiwe kubwa ingekuwaje? Vijiwe vyenyewe vidogo vile. Haya, alafu asema fayashul wa yaqumu mustaqbil thumma yadu wa yarfu yadayhi wa yaqumu tawilan. Naam. Thumma zote hizo tushasema, anasimama anaelekea kibla, thumma yadu wa yarfu yadayhi, anainua mikono yake miwili, wa yaqumu tawila, asimama muda mrefu, thumma yarmi alwusta, kisha anaachia vijiwe katika jamra ile ya kati, thumma yakhudhu dhata shimali, anachukua upande kushotoni, ay yamshi ila jihati shimali liyaqifa da'iyan fi maqami la yusibu ramyu fayushil wa yaqumu. Ana kama tulivyosema, anakusudia ule upande kwenye sehemu ilikuwa sahal, haina mawe, haina mwinuko, anaelekea kibla, anamuomba Mwenyezi Mungu, anainua mikono yake juu, wayaqumu tawilan, anasimama muda mrefu, thumma yarmi jamrati dhati al-aqaba, anaachilia jamratul aqaba min batni wadi, katika ile tumbo la ile bonde, wala yaqifu indaha, wala asimame hapa kumaliza kupiga, thumma yansarifu, kisha anaondoka, fa yaqulu hakadha raaitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hivi hivi ndio nimemwona Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yafaluhu, akifanya sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, wa hadithi ya Bukhari. Fi ndani hadithi hii ma qad dallat alayhi al-adillatu al-madiya, na ndani yake aliyojulisha katika dalili zilizopita, minarami, katika kuachilia vijiwe kutupa katika jamarati, bisabi hasayatin, kwamba mtu akirusha kwenye jamra kila kiguzo anaachia vijiwe saba, sawa. Likulli jamratin at-takbir inda kulli hasatin, kwa kila jamra anarusha vijiwe saba, na kila baada ya kijiwe kurusha anapiga na takbira. Tupo wafina ndani hadithi hii ziyadatun, kuna ziada, annahu yastaqbilu alqibla ba'da rami jamratain biljamratain, anaelekea kibla baada ya kuachilia vijiwe katika zile jamra mbili, jamratu sughra ya kwanza na jamratu wusta ila kati. Akimaliza jamratul aqaba hasimami kuomba dua, anaenda zake. Wayaqumu tawila, anasema muda mrefu, yadu Allah, na muomba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Waqad fassara miqdar alqiyami ma akhrajahu Ibn Abi Shayba, imefasiri kiasi cha ule muda wa kusimama hadithi aliyopokea huyu Ibn Abi Shayba rahimahullah biisnadin sahihin, kwa isnadi ilikuwa sahihi. Anna Ibn Umar, hakika sana Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kana yaqumu inda aljamrataini, alikuwa akisimama katika zile jamra mbili zile, baada ya kuachilia vijiwe baada ya jamra ya kwanza na baada ya kuachilia vijiwe katika jamra ya pili, anasimama nini? Bimiqdari ma, kwa kiasi ambacho yaqra'u surat al-Baqara, anaweza kusoma mtu surat al-Baqara muda mrefu. Naam, wa annahu yarfa'u yadayhi inda dua, na kwamba anainua mikono yake miwili wakati wa kuomba dua. Hiyo mikono peke yake inachosha hiyo. Haya, wewe unasoma Qur'ani kwa haraka, juzu moja unasoma kwa muda gani? Kuna watu mahodari kwa kweli wanasoma Qur'ani kwa haraka. Hey. Mimi spidi nakwenda uhodari wangu wote nilikuwa nao, basi nusu saa. Kuna juzu nyingine ziko nyororo kidogo, Utaziona tu, lakini si nyingi ile hajimu yake maana yake. Nachukua dakika 25 mengine. Sio niko mzima na nguvu zangu, sina usingizi, sina marupurupu, nyepesi zile sura, hususan hizi sura za chini hizi. Unamaliza mara moja juzuu hizi. Kwa vijana wale wanasema unapeta tu. Lakini mambo yote huko kwenye Bakara huko. Bakara, kwenye Bakara huko ndio kuna kazi. Hasa kiasi cha mikdari Bakara. Hasa tufanya Bakara ni juzuu mbili urobo, tukadirie hivyo. Wale mahodari wanasoma dakika 10 wale. Juzuu moja. Wakati mahodari wanasoma juzuu 10, juzuu moja kwa dakika 10. Na pengine kabla hapo.
Lakini inasomwa ndivyo au inasukumwa tu?
Naam.
Inasomwa ndivyo.
Anasoma ndivyo? Anasoma ndivyo eh. Wewe tena usitaki kujua ndivyo sivyo. Anasoma ndivyo, mimi nakujibu. Juzuu mbili kwa dakika 20. Na ile robo kama dakika 5 tuchanganye zote, dakika 25 Suratul Baqara. Dakika 25 wewe umeinua mikono juu hivi kwanza, hujachoka tu wewe dakika 25. Wale baada ya sala ikiombwa dua kidogo tu 4 5 tu mikono inachoka. Watu wa kwanza tokea mwanzo sasa mikono watu wametupa kwenye mapaja hivi wamechoka tu. Sisi watu sasa hivi tumejichokea nafsi zetu. Dua inaomba mikono yetu iko kwenye mapaja. Pata habari sasa. Tunatolea na ushahidi dua ya kuinua mikono juu bana baada ya kutawadha, ile dua mwenyewe Mtume aliomba wakati uko vitani sasa sallam kwenye vita vya Badri, mtu atatoa ushahidi. Atoa shekhe ujinga sasa bana. Ujinga tu watu wanafanya mambo kijinga. Kila dua ukiomba muinulie mikono Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi Mwenyezi Mungu anaona haya mtu alioinua mikono asimjibu dua. Na si kama Mwenyezi Mungu ana haya. Hiyo ni ibara kwa Mwenyezi Mungu anamkubalia dua. Ile hadithi ile Mtume sallallahu alayhi wasallam nini? Kaanza huko alafu akafika thumma dhakara ar-rajula yutilu safara, akamtaja mtu anarefusha safari. Hivi vitu vinakuja hapa vyote ni sababu ya Mungu kumjibu mtu dua zake. Yutilu safara, mtu akiwa safarini akiomba dua Mungu anamjibu. Yamudu yadayhi ila samai, anainua mikono yake juu. Jambo la pili hilo. Ash'atha aghbara, yuko timtim, kajaa vumbi, nywele zake timtim, kajaa vumbi. Yamudu yadayhi ila samaa, anainua mikono yake juu. Ya Rab. Hizi zote kila moja katika hizo sababu ya kujibiwa mtu dua. Ukiwa safarini sababu ujibiwe dua. Ikiwa uko timtimu ni unyonge ule, sababu Mwenyezi Mungu udhalili wako anakujibu dua. Umejaa mavumbi hivyo hivyo. Ukiinua mikono juu ni sababu kujibiwa dua. Ya Rab, alafu anasema ya Rab, ya Rab pia ni katika jawabu mtu ajibiwe na Mungu kusema. Iko hadithi mwenyewe kusema ya Rab, ya Rab, ya Rab mara nne, Mwenyezi Mungu anamjibu dua yake. Kama ile hadithi kusema ya Dhal Jalal wal Ikram, pia Mungu anakujibu dua yako. Ukisoma mara saba kisha kwamba Mungu anakujibu dua yako. Sasa wewe mwenyewe tena ni itikadi yako. Alafu lakini Mtume akasema nini? Wa matamu haram. Kula yake ni haramu. Kizingiti hicho. Mtu asijibiwe yote hayo. Yaliyotangulia sababu mtu ajibiwe dua yamekuja kuanguka hapo. Lakini nini? Wa matamu haram. Chakula chake haramu. Wa mashrabu haram. Kinywaji chake haramu. Waqad ghudhiya bil haram. Yeye mwenyewe amekulia kwa haramu. Toka udogoni analishwa pesa za, analishwa chakula kwa pesa inayopatikana kwa sababu ya kuuza mashati. Mashati eh? Mashati ushajua mashati unga. Eh? Kwa ajili ya kuuza maunga, unga ule mtu analishwa kwa pesa za unga. Pesa za ulevi, pesa za bingo. Eh? Pesa za tui za kitu gani sijui. Za uharamu mtupu, na ziko nyingi sana hizo pesa hizo sasa hivi. Tukisema hapa tena watu watasema ah, huyo anaanza kuingilia watu wanafanya uhasidi. Ziko nyingi hizo pesa za haramu sasa hivi. Haya, hizo tunasababisha mtu kukosa kujibiwa dua yake. Fa anna yustajabu lahu, Mtume sasa akamaliza. Wapi atajibiwa mtu dua hiyo? Pamoja kwamba zimetangulia sababu zile za kujibiwa mtu dua, lakini hivi vingine hivi vimeharibu zote dua. Kwa hivyo anainua juu karibu juzuu mbili urobo. Sayyidina Abdullah bin Umar anamuomba Mwenyezi Mungu, anainua mikono juu. Mikono ukiinua hivi unachoka kama huna mazoea, lakini wacha Mungu hawabebi vyuma, hawafanyi chochote. Utawakuta msaa zote mikono yao iko juu, anamuomba Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu vizee, lakini mikono iko hapa hainyanguki. Sisi tuko hapa alhamdulillah, bado tunajiweza weza, mishipa bado damu inatembea kidogo, kuinua mikono hivi tumechoka nafsi zetu, hatujiwezi, kila wakati tutaabani sisi. Mwenyezi Mungu atusaidie, tukimuomba Mwenyezi Mungu tuinue mikono juu, hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu tujibu dua zetu. Haya yote tusifikiri labda nakshi tu hizi, Ainua mikono juu kiasi cha kusoma suratul Baqara baada ya kupiga jamra ya kwanza. Akimaliza kupiga jamra ya pili, kazi ndio hiyo, anainua mikono juu anaomba dua kiasi cha suratul Baqara. Muda mrefu anaomba. Vipi asijibiwe mtu kama mchango kama huyo? Yuko mbali kabisa na sisi mtu kama huyo. Haya, akasema qala Ibn Qudama, Ibn Qudama anasema wala na'lamu fi dhalika khilafan, wala hatujui katika hii habari iliyotajwa hapa katika hadithi kwamba Sayyidina Abdullah bin Umar kafanya mambo hayo kwa miqdari ya suratul Baqara. Hatuna sisi kama kuna illa ma yurwa an Malik, illa kilichopokewa kutoka kwa Imam Malik annahu la yarfa'u yadayhi inda dua. Imam Malik riwaya yake anasema kuinua, hakuna kuna mikono katika kuomba dua hiyo. Imam Malik mtu mkubwa, riwaya pengine haijamfikia hii, fahamu eh? Wa hadith Ibn Umar rahimahullah, wa hadith Ibn Umar dalilun bikhilafi ma qala Malik, ni dalili pamoja kwamba na khilafu aliyosema Imam Malik yatashikwa haya na Sayyidina Abdullah bin Umar, na Imam Malik ingemfikia hii angewafiki naye. Wote maimamu wanasema ikija hadithi kama si maneno yangu yachukulieni yapigeni na ukuta. Sio kwamba labda akafikiria kisha jitihada yake alafu asema ndio hivi hivi. Angeipata hadithi ingemfikia, angeifuata. Hadithi imekwisha hapo. Na katika hadithi hii kuna maneno aljamratu dunya, maanake alqaribatu min masjid alkhayf, jamra iko karibu na masjid alkhayf. Ala athari kulli hasati, yani baada kulli hasatin ndio anapiga takbira, sawa. Thumma yataqaddamu thumma yushil, maanake yaqsidu sahla, anakusudia kwenda kwenye sahli, min al-ardhi, katika ardhi. Wa huwa al-makanu alladhi la irtifaa fihi, ni pahala ambapo hakuna mwinuko, ndio yushil, sehemu ambayo ardhi haina mwinuko. Thumma yadu du'an tawila bimiqdari surati al-Baqara, anaomba dua hapo muda mrefu kiasi cha kusoma surati al-Baqara. Tukifika na sisi tujitahidi japo kiasi cha kusoma walfajri wa layali al-ashri, japo hivyo, au lam yakun alladhina kafaru min, kwa njia taratibu, lakini si muda mkubwa. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, kwa taratibu. Basi wewe uombe Mungu na itakuwa dua zako shamaliza. Kwani tuna dua nyingi sisi? Ala, tuna dua nyingi bana. Sasa tuna dua nyingi sasa. Hizi za Kiarabu hizi tunazikusanya, wewe hata sifikiri popote. Utarudi pale pale sasa, utaona sasa niseme na Kiswahili. Ya Rabbi, mimi bwana na mengi sana. Hizi dua zote nilizoomba za Kiarabu pamoja na zidua nyingine sisielewi maana, lakini hasa mengi ninayo mimi na jambo kadha kadha kadha. Hicho Kiswahili chako ama Kizungu chako, Kihindi chako utakimaliza hakifiki huu muda aliosimama bwana mkubwa huyu Sayyidina Abdullah bin Umar kiasi kusoma Suratul Baqara. Haya mambo makubwa kweli kweli, sema madogo, mtu akae afikiri kweli kweli kwamba tukifika pale mtu anatakiwa aombe dua, asifanye mzaha. Ndio pale pa kushusha mizigo hapo, kupuputisha madhambi sehemu kama hizo. Tayib. Halafu akasema naam. Naam, kikumbo kikubwa ni sehemu ya hatari sana. Wayarfu ilayhi fi dua, ainue mikono yake kwa kuomba dua. Wayakumu tawilan, akisimama muda mrefu, akiinua mikono yake kuomba dua. Warada taqdiru hadha alqiyam bima akhraja Ibn Abi Shayba bisnadi shay anna Ibn Umar kana yaqumu inda jamratain, kama tulivyoeleza vile. Aljamratu alwusta hiya allati tali alula wa hiya athaniya, ni ile ambalo inafuatia kuifuata ile ya kwanza, nayo ndio jamratu ya pili. Thumma yakhudhu dhata shimal, kisha anaingia anachukua upande wa kushoto, yamshi ila jihati shimal liyaqifa da'iyan fi makani hatta la yusibuhu rami, anakwenda mpaka pale ambapo isije kumpata vijiwe vya wale wanaorusha vijiwe kupiga zile jamarati, kisha anaomba dua. Thumma yarmi jamrata dhati alaqaba, jamrata allati inda alaqaba ay jamratu alaqaba, wala yaqifu indaha, wala asimami hapo, la yaqifu inda jamrati alaqaba, asimami hapo. Thumma yansarifu, hapo tena anaondoka, la yaqifu indaha, asimami, kisha kupiga anaondoka, aombi dua. Fiqhul hadithi nasema arramyu bi sab'i hasayati likulli jamra, inatufahamisha hadithi kwamba kila jamra inatakiwa kurushwa vijiwe saba. Kwa hivyo siku tatu ikiwa atakaa mtu mwezi 11, 12, 13, kila jamra vijiwe saba, saba mara tatu 21, 21 mara tatu 63, na vile saba alivyopiga mwezi 10 itakuwa jumla vijiwe 70 vinatakiwa kurushwa katika zile jamarati ikiwa mtu atakaa mpaka mwezi 13. Ikiwa ataondoka mwezi 12 itakuwa vijiwe 42, na vile saba itakuwa jumla vijiwe
9, 9, 9,
43, au sio? 42 na saba. 42 sawa?
21 21 kwa siku mbili 42, alafu ile saba itakuwa 49, au sio? Siku moja kaja 21 zile, sio? Itakuwa 49, sawa sawa. Tabaki 21 ya jumla 70, au sio? Haya. Atakbir inda kulli haswat, hadithi inatufahamisha kupiga takbira wakati wa inda haswat, inda kulli haswat, wakati wa kila kurusha kijiwe. Huku inatuambia baada, ingine sijui wakati wa kurusha unapiga takbira kisha ndio unarusha. Ala kulli hali huku imetuonyesha ni baada kurusha ndio unapiga takbira. Istiqbalu qibla baada rami lijamrataini as-sughra wal wusta, kuelekea kibla baada kurusha vijiwe katika jamra mbili hizi, jamratul ula na al-wusta, ya kwanza na ya pili. Kila ukimaliza kupiga utaomba dua na kuelekea kibla. Adua inda jamrati sughra wal wusta, rafu yadaini inda dua, kuinua mikono katika kuomba dua. Arramiu fi ayami tashriki baada zawali, hadithi inafahamisha kurusha vijiwe baada ya kupinduka jua katika siku za ayami tashriki, siku za misikita, mwezi 11, 12 na 13. Naam. Naam. Aljamratu alula allati tali masjid al-Khayf, tali masjid al-Khayf. Jamratu alula ni ambayo inafuatia msikiti al-Khayf, thumma alwusta, kisha ya kati, thumma jamratu al-aqaba, kisha al-aqaba. Fatartibu almadhkur, hii tartibu iliyotajwa shartun inda aljumhur, ni shart mtu aanze kupiga jamratu sughra kisha alwusta kisha al-aqaba. Sawa, hii ni tartibu ile ni sharti ile kwa jumhur. Falau qaddama ba'dha ala ba'd, la mtu alitanguliza akaja akapiga wusta kisha akaja sughra kisha akaenda aqaba, nini atafanya? Aada, atarudia. Sikapiga kati hapa kisha ndo kaja kupiga huku, atarudia kupiga hapa tena. Mfahamu? Itakuwa sasa ndo kaanza hapa, sasa ndo aingia hapa, kwa sababu taratibu ni sharti imewekwa. Sijui tumefahamiana? Tayeb. Wakhtalafa alhanafia fi hukmihi, lakini dhehebu la Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi imekhtalifiana katika hukumu yake. Wakhtarahu al-Kamal ibn al-Himam annahu sunna, amekhtari huyo al-Kamal ibn al-Himam kwamba hii kwanza jamratu sughra kisha al-wusta kisha al-aqaba ni sunna, lianna kulla jamratin, kwa sababu kila jamra qurbatun bi nafsiha, ni qurba ya kujikurubisha kwa nafsi yake. Kwa hivyo hapajahusiana hapa taratibu kwamba mtu aanze hapa kisha hapa kisha hapa, anaweza kaanza huku akaingia hapa, au akaanza hapa akaruka huku kisha kaja kati, inawezekana, kwa sababu kila moja ni kurba ya peke yake. Kurba ni jambo la kumfanya mtu apate thawabu kwa Mungu, ndio kurba. Kwa hivyo haijahusiana kwamba kuna taratibu. Maneno yake Kamalu ibn Himam rahmatullah alayhi, fala yakunu ba'dhuha tabi'an lil akhar, haikuwa moja kwamba imemfuata nyingine, kila moja ni kurba peke yake. Imekwisha hapo hadithi. Wa anhu, inatokana naye huyo huyo Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awalie radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Allahumma arhamil muhalliqina, ewe Mwenyezi Mungu warehemu hawa wenye kunyoa. Qalu wal muqassirina, wakasema mtume wa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Qalu, wakasema wal muqassirina ya Rasulullah, na wenye kupunguza pia Mungu waombee Mungu, Mungu awarehemu. Qala fi thalitha wal muqassirina, kwanza akasema ya kwanza Allahumma irhamil muhalliqin, Allahumma irhamil muhalliqin. Ya tatu Allahumma irhamil muqassirin. Sijui tumefahamiana. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Anhu, inatokana sana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema Allahumma arhamil muhalliqin, ewe Mwenyezi Mungu warehemu hao wenye kunyoa, ay alladhina halaqu ru'usahum fi hajjin au umratin inda al-ihlal minha, wale walionyoa vichwa vyao katika ibada ya hija au umra wakati wa kujifungua kutoka katika hizo ibada. Qalu yani as-sami'ina, wakasema wale waliomsikia mtume akiomba dua sallam kuombea wale muhalliqina mina sahaba, katika masahaba. Qala al-musannif, mtunzi rahmatullah alayhi Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, katika Fathul Bari sheria ya Bukhari anasema innahu lam yaqif fi shay'in min at-turki alladhi tawalla al-su'al baada al-bahth ash-shadid, yani hajajulikana huyu nani hasa alimuuliza mtu aliyomwambia mtume basi na muqassirina watakie dua. Wal muqassirina huwa min atfi at-talqin kama fi qawli ta'ala qala wa man kafar wa matu qalila ala ahad alwajhaini, Fi al-aya kaannahu qila warhamil muqassirina ya Rasulullah, warehemu na hao wenye kupunguza kama ilivyosemwa hivyo. Qala fi thalitha, akasema katika ya tatu, wal muqassirina, muttafaqun alayhi. Wa dhahiru annahu daa lil muhalliqina marratayn, dhahiri ya hadithi Mtume sana kuombea dua hawa muhalliqina mara mbili, dhahiri ya hadithi. Wa atafa al muqassirina fi thalitha, akafuatishia kuombea wale muqassirina waliopunguza nywele katika ya tatu, dua ya tatu. Wa fi riwayati annahu daa lil muhalliqina thalathan, kuna riwaya nyingine kwamba kawaombea walionyoa mara tatu, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muqassirin, ndio nne. Sawa. Thumma atafa almuqassirina thumma innahu ikhtalafa fi hadha dua, kisha pameingiwa na khilafu katika dua hii. Mata kana minhu sallallahu alaihi wasallam, dua hii ilitokea wakati gani mtume aliomba? Faqila fi umrati al-Hudaybiyah, wakasema kwamba ilikuwa wakati wa umra ya Hudaybiyah. Wajazama bihi Imamu al-Haramaini, al-Imamu al-Haramaini huyu rahmatullah alayhi akata hivyo moja kwa moja kwamba ilikuwa katika wakati wa umra ya Hudaybiyah. Huyu shekhe wake Imam Ghazali rahimahullah. Waqila fi hijjatul wada, wengine wanasema hijjatul wada. Waqawahu an-Nawawi, Imam Nawawi akaitilia nguvu hii rahmatullah alayhi. Waqala huwa sahihu al-mashhur. Waqala al-Qadhi Iyad rahmatullah alayhi kana fi al-mawdi'aini, hii ilikuwa katika sehemu mbili. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi asema wala yabudu dhalik, wala hikali mbali kali kusema Qadhi Iyad inaweza ilikuwa ndani ya Hudaybiyah na da hijjatul wada. Dua hii tunazungumza wala yabudu dhalik wa bimithlihi qalahu Ibn Daqiq, na mfano huu ukasema Ibn Daqiq al-Eid rahmatullah alayhi, watawa wanazuoni ndani ya dhehebu la Imam Shafi'i rahimahumullah. Qala al-musannif wa hadha huwa al-muta'ayyin litadhafuri riwayat bidhalika. Wal hadith, hadithi dalilun ala shar'iyyati al-halqi wat-taqsir, ni dalili kwamba imewekwa kisheria mtu kunyoa na kupunguza. Wa anna al-halqa afdalu, na kwamba kunyoa ndio bora. Hadha wa hadha wayajibu fi haqqi ar-ras, wa anna al-halqa afdalu hadha, na kwamba kunyoa ndio ilikuwa ni bora katika hali hizi. Wayajibu fi halqi ar-rasi istikmalu halqihi, na ni wajibu katika kunyoa mtu kukamilisha kunyoa kwake. Inda al-Hadawiyya, kwa Hadawiyya dhehebu hilo la Imam al-Hadi wa Malik wa Ahmad, mtu akinyoa kinyoe kichwa chote, sio kanyoa upande mmoja akapunguza kidogo, kichwa chote kinyoa. Wakila huwa al-afdalu, lakini anasema ndio bora kunyoa kichwa chote. Wa yujizi al-aqal, inatosha alaqali tu akanyoa sehemu kidogo, ishapatikana maana kunyoa. Kunyoa mtu shapanda wembe. Wakila huwa afdal wa yujizi al-aqal, faqila ar-rubu. Wakila anasema hiyo ndio bora kunyoa kichwa chote. Wa yujizi al-aqal, inatosheleza mtu akanyoa kidogo tu, sio kichwa chote. Faqila ar-rubu, wengine anasema robo kichwa tu. Waqila nisfu, wengine anasema nusu. Waqila aqallu ma yajibu halqu thalath sha'arat, wengine anasema uchache kile ambacho ni wajibu wa kunyoa nywele tatu, nywele tatu tu akinyoa tu basi. Waqila sha'ratun wahid, wengine anasema nywele moja tu ukaunyoa ukaukata chini pale kwa shina ukaunyoa kabisa wembe. Wal khilafu fi tafsiri fi tafdhili mithlu hadha, na khilafu iliyopita katika kupunguza katika ubora wake mfano kama haya yaliyopita katika kunyoa. Wa ma miqdaru fayakunu miqdaru umbulati, na ama kiasi cha mtu akamata nywele sasa anataka taksiri kupunguza kukata, sio kunyoa, kiasi cha ummula. Ummula hichi dole kimoja, hiyo ummula. Mtu nywele ndefu akata kiasi hichi, nywele zake tatu akazikamata papa akapiga mswaki, tosha, ushapunguza nywele sawa. Waqila idha iktasara ala duniha ajzaa, wengine nasema kifupilizika chini ya hizo tatu itosheleza. Wa hadha kulluhu fi haqqi rijali, haya mambo yote utajua kuhusu wanaume. Wa amma miqdar thumma huwa tafdilu alhalqi ala tafsir, kisha kuna kunyoa ndio bora zaidi juu ya kupunguza. Kunyoa ni bora kuliko kupunguza. Aidha vile vile fi haqi alhaji, katika haki ya mwenye kufanya hija, wal umra, wal mu'tamir, mwenye kufanya umra. Wa ama almutamatti, maana yake hii kunyoa kwamba ni bora kuliko kupunguza, hii aidha vile vile fi haqi alhaji wal mu'tamir, kwa wale waliofanya ibada ya hija au walihirimia umra. Wa ama almutamatti, ama yule aliyofanya tamattu, fa innahu sallallahu alaihi wasallam khayyarahu baina alhalqi wa tafsiri, Umefanya tamattu, umehirimia umra katika miezi ya hija. Kama wanaotoka huko, wakitoka kule wanaenda Madina, wakitoka Madina wanaenda zao Maka, anahirimia pale Dhul Hulaifa umra, anafanya umra, anamaliza, anakuwa na damu ya kuchinja huyo, kama kwamba kaingia kwenye starehe kwa kusubiri sasa aje kuhirimia tena kufanya ibada ya hija, usio? Huyu ndio mutamattu anaitwa mutamatti. Huyu amekhiarishwa na Mtume sallam, anasema wa amma almutamatti fa innahu sallam khayyara, amemkhiarisha baina alhalqi wa tafsir, amwambia ukitaka utanyoa, ukitaka utapunguza, sawa eh? Aidha vile vile kama fi riwayat al-Bukhari bilafzi thumma yahliqu au yaksuru, wanyoe au wapunguze. Wa dhahiru alhadith au yuqassiru, thumma yahliqu, wanyoe au yuqassiru au wapunguze, khiyari au. Wa dhahiru alhadithi istiwa'u al-amrayn, dhahiri hadithi kulingana kwamba kunyoa na kupunguza yote sawa sawa, fi haqi almutamatti, kwa huyo alifanya tamattu. Wafasala almusannif, amefanya tafsili, amepambanua mtunzi huyu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi al-Fath, katika Fath al-Bari, Fath al-Bari sheria ya Sahih Bukhari. Faqala, akasema in kana bihaythu yatlu sha'ru, ikiwa mtu akinyoa nywele zake zinaota mara moja, fal aula lahu alhalq, bora nyoe. Ukisha kunyoa tu siku kwanza pili nywele zimeibuka juu. Kuna watu wanaanza kunyoa leo Jumatatu, mpaka Jumatatu ijayo kichwa chake bado cheupe kinang'ara vile vingine, nywele hazijachomoza. Kitabu mtu ananyoa leo kichwa cheupe, kesho hicho kimebadilika kama chemni iliyojaa moshi. Ufahamu eh? Kama chemni ile, chemni ukoa, chemni ile ya karabai ya kandili. Hapo jana leo hata sio kama wanajua kile chemni. Zamani mtu akishapiga upara zikiota zile ule upara mtu kichwa cheupe kile, alafu ikafanya rangi kama kijani kubadilika, ambayo chemni imefanya ukoa, imefanya imeingia moshi. Basi watu wengine nywele zao zinaota mara moja. Ikiwa nywele zinaota mara moja, basi tunaambiwa nyoa. Fal aula lahu alhalq, bora kwake kunyoa. Wa illa, ikiwa nywele zinachelewa kuota, fataksiru, atapunguza. Liyaqa alhalqu, ili ipate kutuka ile kunyoa, fil haji, katika ibada hija. Hapa katika umra yake hii ya mu'tamir, yeye mu'tamir ataambua apunguze kama nywele zake zinachelewa kuota. Ikiwa nywele nyepesi na mara moja, anyoe, na pale kwenye hija akimaliza ibada yake atanyoa tena mara pili. Itakuwa kupata fadhila mbili za kunyoa huku na huku. Sawa eh? Alafu wabayana wajha tafsiri, akabainisha katika Fathul Bari al-Hafidh huyu rahimahullah ile wajhi ya tafsiri kupambanua fil Fath, katika Fathul Bari. Wa manisau, ama wanawake, falmashruu, leo ndani ya sheria, fi haqina, katika haki yao, at-taqsiru, kupunguza, ijma'an, kwa ijma' ulama. Wa akhraja Abu Daud rahimahullah min hadithi Ibn Abbas, laysa ala nisai halqun, hapakuwa kwa wanawake wao kunyoa, wa inma ala nisai at-taqsir, hakika si lingine kwa wanawake kwao ni kupunguza tu nywele, asijakanyoa. Sasa wanawake si wananyoa bwana, wanawake wazuri duniani warembo wanataka kukobesha watu mitaani wananyoa. Wanaenda kipambo kafanya alofanya, ukaona sasa kuna mengine nimeacha, nini fanye ninyoe, kisha kwenda utupu, ushafanya alofanya, sasa ananyoa na upara, ananyoa upara kabisa, anatoka kichwa cheupe nje. Wanawake warembo wa kileo. Wa akhraja Tirmidhi min hadithi Ali alayhi salam. Imam Tirmidhi rahimahullah amepokea, ametoa hadithi kutokana na Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, naha an tahliqa almar'atu ra'saha. Mtume sallallahu amekataza mwanamke kunyoa kichwa chake. Amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mwanamke kunyoa kichwa chake. Wa hal yujzi'u law halaqat, je, inatosheleza huyu mwanamke lao alinyoa? Akaona mimi bora nyoe. Qala baadhi Shafiia yujzi'u, asa baadhi Shafia inasema inajuzu, wa yukrahu laha dhalika, lakini karaha mwanamke kunyoa kichwa. Mwanamke kunyoa nywele ni karaha, sio haramu. Kwanza tufahamiane, ni karaha. Lakini kama ana matatizo kichwani kwake, ingine akafanya chawa wengi, vidonda, una hapa hapati dawa, daktari anambia wewe mpaka unyoe ili upate dawa. Sasa kwako ana chawa sugu, hasikii, kila wakati chawa unamsumbua kichwani, anaweza kanyoa katia dawa apate ujambo. Au ana vipele vidonda vinamsumbua, nywele zinakamatana kwa vidonda, atanyoa para ili apate kutia dawa vidonda vyake vipoe, alafu nywele zote tena kwa uzuri.
Wallahu wa rasuluhu alam. Tumemaliza hapo hadithi kwa upande huo. Huku fiqh hadithi inatuambia mashruia, tutaiwacha hii, tutakuja kueleza darasa ijayo, wiki ijayo inshallah taala. Tutakimbilia imani. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Tukumbushane inshallah taala, tusome fiqh hadithi.